Vibaya teka letu la boli, wale ambao walikuwa na visokolo kwinyo kuhusiana na teka letu, sisi wana Simba hatuna mashaka naye. Yaani sisi tuna siri kubwa ambayo kaka vipi? Mna mtihani waandishi?
Hatari.
Poleni. Yaani kuna vitu vinachekesha. Okay. Kwa wale wote ambao walikuwa wanamsema vibaya teka letu la boli, tuwaambie tu yule ni zaidi ya AI. Kila alichokiona leo ni kama amejitoa vumbi.
Kajisafisha
Mazuri yanakuja na mazuri zaidi tutaona tarehe 12 pale Zanzibar. Yeah.
dhidi ya mtani.
Yeah, kwa hiyo sisi tulikuwa tunawapima tu kwamba wanamchukuliaje. Yule leo amejitoa vumbi, amejisafisha. Kwa hiyo mazuri yanakuja dhidi ya yani mtu asije akamuita bwana Dumbia striker. Yule haitwi striker, yule anaitwa teka. Teka la boli aka
Teka la boli. Hiyo tarehe 12 Kenya, kama baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kuingia ubaridi kusikia bwana Guantanamo watu wanarudi tena.
huyo atakuwa sio mtu wa mpira. Kwa nini? Kwa masuala gani? Hapana, sisi hatujapenda tu kwa nini mechi ya dabi kila siku zipelekwe huko. Hatujapenda hivyo. Lakini hiyo iwe Guantanamo, hapo hapo Guantanamo kuna kuaga na manyapala. Na sisi ndio huwa ni manyapala wa jela Guantanamo. Kwa hiyo kama kuna watu wanamiliki jela, sisi tunamiliki manyapala na unaijua shughuli ya nyapala. Kwa hiyo sisi wenyewe tunataka tukaonyeshe shughuli yetu. Kinachotuumiza sisi ni kwa nini kila mechi ya dabi inapelekwa Zanzibar. Hicho ndio ambacho tunahoji. Na tuna haki ya kuhoji, kwani tusihoji? Hey, hatujawahi kuona Zanzibar timu zao, dabi zao zikija kuchezwa huku. Mechi sasa lini umeona timu ya Zanzibar kuja kucheza Tanzania? Hakuna. Lakini wao kila siku tunaenda kwao. Why? What is the problem with hapo?
Tunadumisha muungano.
Kwa nini muungano huo tu kwao tu, kwa nini usiwe na kwetu? Na tuna haki ya kuhoji, kwa nini?
Sio kwamba mnapahofia Zanzibar kwamba mnaenda Guantanamo.
Tuhofie kwa kipi? Pale pale ndo tulimdunga yeye Guantanamo na goli kakataliwa. Si tulimfunga pale. Selemani Mwalimu aliwatia msumari wa moto chi.
Lakini kama sasa hivi ni kama wamekuja kivingine, na juzi wamemshusha Peter, wamekuwa wakionekana kupiga tizi hatari.
Kivipi wewe umewaona? Wewe umewaona? Sio wamemshusha Peter, sema wamemshusha mstaafu mwingine.
Okay.
Kile ni kama wewe unatafuta kazi, unatulia bwana na wewe. Kama wewe unatafuta kazi, unatafuta shughuli, umefanya kazi yako kwa muda mrefu.
Hapo mzee mtu anatafuta mafao.
Wasamee watu wa Karatu.
Wanawakera hapo wajua tumechoka, umenielewa vile tumechoka. Kwa hiyo tunaongea tu hapa kwa sababu waandishi wengine tumetoka na nyie pamoja, tunahofia kuwakatisha tamaa. Lakini tuwaambie tu yule ni mstaafu kama wastaafu wengine. Ile ni sehemu maalum ya kula pension. Kwa hiyo mimi sishangai. By the way, niwape hongera kwa sababu yule ni mchezaji wa marketing. Kwenye swala la marketing watafanya biashara. Lakini kwenye swala la uchezaji ndani, Kagoma mwenyewe amemsikia akasema huyo ndo mtu namtaka. Ya, kwa hiyo wala sisi hatupi pressure. Ana mechi 54 amefunga goli 3. Yeah.
Kuna namna hivi hii pre-season na kupata taswira kuelekea mchezo wa tarehe 12.
By the way, leo nimeiona Simba yangu. Yes, nimefurahi mechi ya leo nimeiona. Nitarajia tuendelee kupata mechi zaidi na zaidi ili kuendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini tumetoka kwa sababu ratiba pia iko very tough. Ratiba ni tough, ni tough, ni tough. Kwa sababu ukiangalia finali itakuja kuchezwa tarehe 7. Tunashumu kama mnyama angeingia finali. Tarehe 8 ni siku ya Simba Day. Mambo ni mengi, kuna maandalizi. Leo ni tarehe 1. Kwa tuna takribani kama siku 4 tu hivi tuelekee kwenye Simba Day. Kwa hiyo binafsi mimi ni vizuri zaidi timu kuishia hapo. Tumeiona pre-season na mazoezi mazuri yenye tija zaidi.
Kuna baadhi ya wadau wana
Moja kati ya usajili ambao usajili umeufanya ambao ulitangazwa kabisa ni wa Selemani Mwalimu, lakini mpaka sasa hivi hatima yake haijulikani.
Ulizeni mmoja mmoja.
Ukiwa kama shabiki wa Simba, pengine una kipi ambacho unakitazamia kwenye usajili wa Selemani Mwalimu?
Mimi nafikiri hilo limekaa sana kiuongozi, wala sina mamlaka ya kulijibu. Kaka vipi?
Waje tena.
Wazee, nimechoka au?
Karatu tena hiyo.
Sina mamlaka nalo la kulijibu kwa sababu ni swali limekaa sana kimamlaka. Nafikiri viongozi watamalizana nalo na tutajua muafaka. Sisi tunachojua sasa hivi tunaelekea kwenye Simba Day, nao tuko Karatu, tumekuja kuzindua uzi wa mnyama, uzi wa kimataifa, uzi ambao tukiuzindua siku ya kesho vumbi Karatu litakuwa ni historia.
Vumbi itatemka.
Sio litatimka, litaisha. Wewe uone Karatu kuna vumbi. Hey, kuna vumbi alafu sio vumbi jekundu. Kwa hiyo kesho tukizindua jezi itakuwa ni sababu ya msingi Yaani jezi ya Simba ambayo itazinduliwa kesho itaondoa vumbi la Karatu.
KAY Mziwanda, msimu uliopita mlikuwa na matukio mengi na hili swali nimekuwa nimekuuliza mashabiki wa Simba, kuna namna walikuwa wanashindwa kulijibu. Ni matukio gani mawili ambayo kama ungepewa nafasi ya kuchagua yakakaa kwenye jezi mpya ambazo mnazizindua kesho, ungependekeza ama ungependa kuziona zikiwepo?
Matukio, goli la Chama na kuchimba dawa kwa mbali.
Kuna kuchimba dawa. Ndio. Hilo lingekaa upande gani sasa kwenye jezi? Kifuani?
Nafikiri lingekaa hapa, ila hapa kwa sababu kuna mdhamini tungezungumza naye, kwa sababu goli la Chama ni goli ambalo limeenda sana kimataifa.
Ndio.
Yes. Donald Trump alichukua masaa 48 kuamini kwamba ule mpira ulipigwa na mwanadamu wa kawaida, sio AI, na aliyefungwa alikuwa ni kipa wa kawaida, sio roboti.
Masaa 48.
Masaa 48. Lakini pia hata rais wa Urusi Putin alichukua masaa 72 kuamini kwamba aliyofunga ile goli ni mwanadamu wa kawaida. Na kwa huku Tanzania sisi tunamuita Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tungeongea na mdhamini, nafikiri mdhamini angeelewa tu, kwa sababu hata yeye mwenyewe wadhamini ambao tupo nao hapa tuna Betway ambaye hata ukimweka pale unajua kabisa huyu keka goli la Chama pale, Betway itapata sifa kubwa kupitia goli la Chama.
Ndio.
Lakini pia tukio letu la kwenda kuchimba dawa
Hilo ingekaa upande gani?
lingekaa nyuma hapa, ikitoka Mo Foundation kwa nyuma hapa. Yeah. Mmemaliza maswali? Wazee vipi?
Bana unyama. Unyama fresh, shukrani.
Waambieni.